Mimi ni Muislamu na imani sana. Aliniomba siku nyingi sana kufanya wimbo naye, lakini alipopata matatizo alivyoniomba tena nikaona labda nisipomsaidia kipindi hiki na matatizo yake ataona kama mimi ni mkaks na vitu kama hizo. So mimi naona pia it's the right time kufanya naye. Nimefanya naye, Mwenyezi Mungu amesaidia, mwana wimbo umekuwa mkubwa leo umekusanyika watu wote kwa sababu yetu sisi. So mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kiukweli. Na pia Meja kwa wakati ambao umekuja, tumshukuru pia Mwenyezi Mungu atukutanisha na akatupa wakati sahihi, tumefanya kitu kikubwa, tumekiona Tanzania na watu wote wamekipokea. So ni Mwenyezi Mungu.
Ngoma yenu imekuwa kubwa sana. Swizz Beatz amecheza, Alicia Keys na wasanii wengi wakubwa wamecheza.
Yeah. Yeah. Yeah, Timbaland na watu wengine.
Kitu gani kimesababisha ngoma hii kuwa kubwa sana? Ukaribu wa Diamond na wale au kitu gani kingine kilichosababisha?
Hapana. Diamond ashatoa nyimbo nyingi, ashakuwa karibu na watu wengi sana, lakini mimi nafikiri it's the right time Mwenyezi Mungu anakuonyesha kabisa kwamba kuna mziki wa aina fulani mkifanya, tukiacha mabongo flava mnaofanya, unaweza ukafika mbali. Unajua tumekuwa tuna copy sana sound za Nigeria na sehemu nyingine kwa kuamini ndio international, lakini mziki wetu wa asili au vitu vyetu vya kinyumbani tunaviacha, kumbe vinaweza kufikisha mbali. Kwa Mwenyezi Mungu ameonyesha kabisa Watanzania kuna kitu cha mkifanya cha asili yenu kinaweza kufika mbali zaidi. So sio kujuana, maana kujuana tunajuana sana, lakini kama kazi mbaya haiwezi kufika kote.
Diamond Platnumz leo amekutana na Swizz Beatz. Kuna kitu gani ambacho umemwagiza akifanye kwa ajili ya Lava Lava?
Anaelewa, anaelewa. Simba anaelewa.
By the way, ngoma hii imekuwa na impact gani kwenye muziki wa LAVALAVA?
Kwanza imeprove watu wengi kwamba LAVALAVA anaweza fanya nyimbo za aina tofauti tofauti, lakini pia imenidhihirishia kuwa naweza fanya chochote kile na watu wakipokea, as long as kiwe kizuri na vitu kama hizo. Yeah. Yeah.
Cha mwisho cha kuambia fans ambao wanahisi LAVALAVA yule wa Gogaga, LAVALAVA wale mangoma kulia, hayupo tena mwaka 2020.
No, mimi nafanya muziki wote ambao nitakaofanya kutokana na fans wangu wanataka nini. So mimi nitafanya different, yani tofauti tofauti, yani aina za nyimbo tofauti tofauti ili kufanya wao sasa kukata kiu yao burudani. So watarajie kazi nyingi nzuri, watarajie mabadiliko mengi sana LAVALAVA. That's all.
Kuna watu watauliza Sangambanga hii ni la kuyo ni hapa hapa Dar tu alitazunguka mikoani au tuna plani gani juu ya kuifanyia promo hii ngoma?
Kwa mfumo huu inabidi nifikirie sana nianze kuliungurumisha. Nitaongea na management pia na pia uongozi wa media kama naweza kuhamishia sehemu nyingine na vitu kama hizo. Mimi nafikiri tukifanya Zanzibar ikiwa next itakuwa tumetisha sana. Yeah. Hiyo.
Hebu la mwisho tujibu ile. Kuna ngoma una collab wewe na Diamond Platnumz na ile ngoma ina trend sana kwenye mitandao.
Tuzungumzie Sangambanga sasa, ngoma tunalia.
Na hamjaachia cha mwisho tu hamjaachia official, weka clear inakuwaje?
Sawa. Bwana, hii tunaachana nayo.
Poa.